Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Bwana na nakukaribisha kwenye kipindi chetu hiki cha Saa ya Maombi, na leo tunaenda kuomba mwendelezo wa awamu ya tatu, na kwenye maombi yetu leo tunaenda kuomba ombi la saba na ombi la nane. Ombi la saba linasema hivi: omba Mungu akupe kibali na akuridhie ndani ya huu mwaka. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, tunaenda kuomba Mungu atupe kibali ndani ya huu mwaka mzima wa 2025. Lakini ombi letu la nane linasema hivi: omba wakuu wakutafute ndani ya huu mwaka. Kwa hiyo tutaenda kupita kwenye mwaka wote, tutaenda kupita kwenye miezi yote, wakuu watutafute ndani ya huu mwaka. Lakini pia nikukumbushe, wakati tunaendelea na haya maombi, naomba ushike yale maombi yako 12 ambayo umeandika, unatamani kuona Mungu anakufanyia. Katika maombi haya tutahakikisha tunaenda kuyaombea. Lakini pia naomba ushike malengo au mipango ambayo unayo unataka kuitimiza ndani ya huu mwaka, nayo tutaenda kuomba pamoja nayo na kunyunyiza damu ya Yesu, tuone namna ambavyo Mungu anatusaidia tunatimiza yote ambayo tunayataka. Lakini kabla sijaendelea na maombi yetu ya leo, ninaomba nikushukuru wewe ambaye umetutafuta, umetutumia ushuhuda. Tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo anawajibu watu wake. Shuhuda ni nyingi na shuhuda ni nzuri. Nyingine tutapata nafasi tutaposti ili watu wengine muweze kuona, muone matendo makuu ya Mungu. Lakini pia wengine walitupigia simu wakashia na sisi kwa habari ya maombi ya awamu ya pili ambayo imepita. Kwa hiyo kama ukupata nafasi ya kuweza kusikiliza, ninakushauri hakikisha unaweza kusikia namna ambavyo tuliombea ardhi na namna ambavyo Mungu amefanya. Watu wengi wameona mkono wa Bwana, lakini wengine wameona nguvu za giza ambazo zilikuwa zinawafuatilia nyuma. Kuna mkaka alinipigia simu akawa ananielezea akati ameweka yale maombi usiku amelala, anasema mara nyingi alikuwa anaota kuna mtu anamfuatilia nyuma, lakini hajawahi kufanikiwa kumuona, na kila anapotamani kupambana naye anashindwa. Anasema lakini alipokuwa anasikiliza yale maombi akaota tena ile ndoto, kwa sababu anasema aliweka anasikiliza alafu akawa amelala. Anasema akaota ndoto ile ile. Sasa wakati anaota, wakati huu aliweza kugeuka na kumuona aliyekuwa anamfuatilia. Anasema wakapambana pale, alafu anasema ndani ya ile ndoto ni kama aliniona mimi dada Melebi, na najua sio mimi, ni malaika, japo Mungu alinitumia mimi. Kwa hiyo anasema nilitokea pale yale maombi kunyunyiza kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo ile nguvu ya giza ambayo ilikuwa inamfuatilia akaweza kuishinda. Lakini anasema sio tu hicho ambacho aligundua. Anasema baada ya kuishinda ile nguvu ya giza akagundua ndani ya chumba chake yuko anaishi na mbwa na vitoto vya mbwa. Alafu anasema tena kulikuwa na panya na vitoto vingi vya panya. Anasema madirisha yalikuwa wazi na kwenye madirisha yake alikuwa ameweka kama nylon kwamba badala ya mapazia. Anashangaa, anasema mbona chumba ni kichafu namna hii? Kwa hiyo akaweza kuendelea na ule muongozo wa maombi, akashtuka. Kwa hiyo nikamwambia Mungu amekufungua. Kwa akawa anashukuru ya kwamba kazi mnayoifanya ni njema, Mungu amefanyaje, amenifungua. Lakini kuna mwingine ametuandikia, tutaweza kushare, utasoma. Anasema naye wakati anaomba akashangaa anamuona mtu ndani, alafu wakati anamwangalia akawa anajiona ni yeye, lakini na yeye yuko pale. Anasema wakati kwenye ile ndoto akatambua yule mwingine sio yeye. Kwa hiyo akaanza kumuuliza wewe ni nani? Kwa hiyo anasema akaanza kupambana na yule mtu mwingine, akawa anataka kuingia ndani yake. Anasema wakati anaingia ndani yake ndo akaambia hiyo ni roho ya huzuni na roho ya jazba, ni roho ya hasira na jazba. Anasema akaanza kupambana naye kwa damu ya Yesu, anavua. Shuhuda ni nyingi kwa kweli. Wengine wametuandikia shuhuda, walikuwa wanaumwa wamepona, wengine walikuwa hawawezi kuomba wanaomba, wengine walikuwa na vifungo mbalimbali, Mungu amewafungua. Kwa hiyo Mungu akubariki wewe ambaye unatutumia shuhuda. Tunafurahi, tunafarijika, tunapata matumaini, lakini pia tunaona kumbe tunachokifanya ni kazi njema mbele za Mungu. Lakini pia tunakushukuru wewe ambaye uliokoka. Asante kwa SMS ambazo umetutumia, tumeandika jina lako na jina lako tunaendelea kuliombea, lakini pia tutaendelea kuwasiliana ni namna gani unavyoweza kukulia wokovu na kuendelea kukua katika imani na kuendelea kumpenda Mungu. Lakini pia leo Mungu ametupa neema. Baada ya kuombea haya maombi yetu 12, mwisho kabisa tutataja namba za simu. Utapiga picha maombi yako alafu utatutumia. Tunataka na sisi kuendelea kuyaombea na kuendelea kuweka mikono. Tumesema ndani ya mwaka huu 2025 Mungu ataenda kutujibu sana.
Kila kitu ambacho tumekiandika Mungu atatujibu. Lakini pia kuna mtu alinishirikisha, aliomba maombi ya rehema. Naomba niseme hili kwa ufupi. Anasema alipoomba maombi ya rehema aliota ndoto ambayo ni kama Mungu anataka naye kuanza naye mwaka. Yaani kwamba vile ambavyo tulianza bado kuna vitu vipya ambavyo tunatakiwa kufanya. Alafu akapewa maelekezo. Akati ananisimulia, kwa kweli hata mimi nilishangaa na nikamuonea raha. Anasema aliota Mungu ni kama karudishiwa bahasha zake, alafu ndani ya bahasha kulikuwa na maandishi, amepewa maelekezo na alipewa ndani ya siku 7 kutimiza hayo maelekezo ambayo Mungu alimpa. Mungu akubariki wewe ambaye unaomba kwa moyo mweupe, moyo wa mkunjufu na kuamua kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa sawa. Kwenye isaa ya maombi tutaomba, tutakemea, tutahakikisha Mungu anatukomboa, tutahakikisha vitu vyote ambavyo tunataka kuviona ndani ya mwaka huu tunaviona, lakini pia tutahakikisha mapenzi ya Mungu aliyoyapanga dhidi ya maisha yetu yanatimia. Tunasimamia haswa mapenzi ya Mungu, tunashika neno lake, tunashika haki yake, tunashika sheria zake na hukumu zake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa turudi kwenye maombi yetu ya siku ya leo. Nilikwambia namba 7 tunaenda kuomba Mungu akupe kibali na akuridhie ndani ya huu mwaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndugu msikilizaji, ndani ya huu mwaka tunatamani sana kuwa na kibali cha Mungu. Tutembee na kibali cha Mungu kuanzia mwezi huu wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa tano, mwezi wa saba hadi mwezi wa 12 uwe na kibali. Tunapozungumzia kibali tunamaanisha nini? Kibali ni hali ya kukubalika kufanya jambo fulani. Au tunaposema kibali ni hali ya kupendwa au hali ya kuridhiwa, au hali ya kukubaliwa au hali ya kupata nafasi. Kwa hiyo ndani ya huu mwaka, ndugu unayenisikiliza, Mungu ataenda kukukubali. Utaenda kukubalika kwenye kila eneo ambalo utafika, kwenye kila jambo ambalo utafanya. Utakubalika kwenye kazi, utakubalika kwenye biashara, utakubalika kwenye ardhi, utakubalika kwenye mbingu, utakubalika kwenye masaa yote, utakubalika kwenye wiki zote, utakubalika kwenye miezi yote, utakubalika kwenye kila eneo la maisha yako. Lakini pia nimesema kibali ni hali ya kupokelewa na watu. Kwa hiyo ndani ya huu mwaka 2025 watu watakupokea, watu watakupenda, watu watakuthamini. Hiki ndicho kibali ambacho tunakizungumzia. Neno la Mungu linasema tukisoma Samueli wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 26, neno la Mungu linasema hivi: na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Kwa hiyo ndani ya huu mwaka ukazidi kukua, ukazidi kuongezeka, ukazidi kufanikiwa, lakini ukipata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali upate kibali sehemu moja. Neno la Mungu linasema Samueli alipata kibali kwa Bwana, lakini akapata kibali kwa watu. Kwa hiyo tutaenda kuomba hayo maombi. Mungu atupe kibali mbele zake na atupe kibali mbele za watu. Tukipata kibali mbele za Mungu, Mungu ataturidhia na Mungu atatufanyia vitu vingi ambavyo tutaenda kuviangalia. Lakini pia kwa watu kuna vitu ambavyo vitatupata. Naomba tuangalie kwa habari ya mtu mwingine ambaye alipata kibali, tuone nini kilitokea kwenye maisha yake. Ukisoma Esta 2, tutasoma mstari wa 15 na mstari wa 17. Neno la Mungu linasema hivi: hata ilipowadia zamu yake Esta bin Abihail, mjomba wake Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake, ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai, msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyu Esta alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomwona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu unayenisikiliza, kumbe kupata kibali machoni pa watu wote inawezekana. Kwa hiyo mwaka huu tunapoenda kuombea kibali, kila mtu atakayekutana na wewe akakuangalia ukapate kibali mbele zake. Kila mtu ambaye ana kitu chako cha kukupa ndani ya mwaka huu, Mungu akakupe kibali mbele yake. Yeyote atakayekutana na wewe kwenye malango yako ukapate kibali. Popote ambapo utaenda kupata stahiki zako, Mungu akakupe kibali. Kazi yoyote unayoitaka kuipata ndani ya mwaka huu, Mungu akakupe kibali. Jambo lolote ambalo umeliwekea nia kulifanya ndani ya mwaka huu, Mungu akakupe kibali. Kama ambavyo Mungu alimpa Esther, akatupe na sisi. Usiku wa leo tunaenda kuomba kibali cha Bwana kiwe kwenye maisha yetu, kibali cha Mungu kiwe kwenye maisha yetu, kibali kikuu kiwe kwenye maisha yetu, kibali cha kifalme kiwe kwenye maisha yetu. Sasa tuendelee na mstari wa 17. Neno la Mungu linasema hivi: mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Bwana Yesu asifiwe. Kibali kinakupa nafasi ya kupendwa kuliko watu wote. Kwa hiyo tutaenda kuomba, tutapita kwenye miezi yote, tupendwe, tukubalike, tuthaminiwe. Hiyo ni kazi ya kibali. Neno linasema mfalme ambaye alikuwa ni mkuu, ambaye alikuwa ni kiongozi kwenye nchi yao, alimpenda Esther kuliko wote. Kumbe unaweza ukapendwa wewe na rais kwenye hii nchi kuliko watu wote, kuliko viongozi wengine wote. Kwa sababu gani? Kwa sababu kibali cha Bwana kiko juu yako. Neno linaendelea linasema hivi: kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Kibali kinafanya uvalishwe taji ya kifalme kwenye kichwa chako. Kwa hiyo tutakapoenda kuomba, kibali kitafanya na wewe uvalishwe taji kwenye kichwa chako. Kwa hiyo kama juu ya kichwa chako ulitamkiwa maneno ya laana, usiku wa leo tunaenda kuyapukuta, tunaweka taji ya kifalme ya Mungu, taji ya kibali mbele za Bwana. Kwa hiyo utaenda kuonekana, kwa hiyo utaenda kupatikana, kwa hiyo utaenda kupendwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mtu wa Mungu, ukiona kwamba haupendwi, ukiona kwamba haukubaliki, ukiona kwamba haupewi nafasi, ukiona kwamba una roho ya kukataliwa, ukiona kwamba unatokelezea tu watu wanakuchukia, hiyo ni nafasi ya kutokuwa na kibali. Hizo ni dalili za kutokuwa na kibali. Kwa hiyo kuna yule mtu ambaye unakuwa na huzuni, unanungunika kwamba kila nikienda mahali mimi sikubaliki, kila nikifanya jambo alionekani, kila nikijitahidi kufungua biashara haionekani, haistawi, kila nikijaribu kwenda kuomba kitu mimi sipewi. Kwa sababu gani unapitia changamoto zote hizo, mtu wa Mungu? Kwa sababu kibali hakiko na wewe. Ndio maana Roho Mtakatifu ametupa nafasi ndani ya mwaka huu tuombe tuwe na kibali. Tumeshaomba Mungu aturehemu, maana yake Mungu ameshatusamea dhambi zetu, Mungu ameshapatana na sisi, tumenyunyiza damu ya Yesu kwenye ardhi zetu, maana yake tumeondoa laana, maana yake tumeondoa mikosi. Kwa hiyo sasa hivi tunapoenda kuomba kibali, maana yake kuna vitu ambavyo vilikuwa vinatakiwa tuvipate ndani ya mwaka huu. Kibali cha Bwana kitasababisha tupate yote katika jina la Yesu. Sasa hivi nataka tukaombe, na tunapoenda kuomba, mtu wa Mungu, shika maombi yako yale 12, shika na mipango yako. Tutaachia kibali kwenye nyumba zetu, tutaachia kibali juu yetu, tutaachia pia na kibali kwenye mahitaji tunayoyataka, ya kwamba Mungu, angalia hitaji langu la kwanza lipate kibali mbele zako. Mungu, hata angalia hitaji langu la pili lipate kibali mbele zako, kwa sababu ukipata kibali neema inaambatana na wewe. Ukipata kibali upendo wa kweli unaambatana na wewe, na ukipata kibali hadi maonyo yanaambatana na wewe. Ukipata kibali watu wataweza kukuelewa haraka, lakini pia watu wataweza kukusamee haraka. Unaweza ukashangaa mtu unafanya kitu kidogo, lakini kinakuwa kikubwa, kinakuwa kibaya. Roho zote za kukataliwa usiku wa leo zinaondolewa kwa sababu kibali cha Bwana kinakuja juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mikono yako mtu wa Mungu, shika na maombi yako 12. Tunaenda kuomba, tunahakikisha usiku wa leo Mungu anafanya kibali kikae juu yetu kama ambavyo Mungu alifanya kwa Samueli. Neno la Mungu linasema alikuwa akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu, akapata kibali mbele za Mungu na mbele za watu wote. Inawezekana popote utakapoenda Mungu akupe kibali, popote utakapoingia Mungu akupe kibali, popote Unapoonekana Mungu akupe kibali. Sema maneno haya: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema hii ambayo umenipa usiku wa leo.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema hii ambayo umenipa usiku wa leo.
Nami nakuja mbele zako nikiomba kibali chako kikae juu yangu, nikiomba kibali chako kikae juu yangu, kama neno lako linavyosema kwenye Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 26, na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia.
Nami nakuja mbele zako nikiomba kibali chako kikae juu yangu, nikiomba kibali chako kikae juu yangu, kama neno lako linavyosema kwenye Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 26, na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia.
Bwana Yesu, ndani ya mwaka huu tunaomba kibali chako tukazidi kuenea, tukipata kibali mbele ya uso wako na kwa watu pia, tukazidi kuongezeka, tukipata kibali mbele zako na kwa watu pia, tukazidi kukua, tukipata kibali kwenye hii ardhi, tukazidi kuongezeka, tukipata kibali kwenye mbingu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, ndani ya mwaka huu tunaomba kibali chako tukazidi kuenea, tukipata kibali mbele za uso wako na kwa watu pia, tukazidi kuongezeka, tukipata kibali mbele zako na kwa watu pia, tukazidi kukua, tukipata kibali kwenye hii ardhi, tukazidi kuongezeka, tukipata kibali kwenye mbingu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nikiwa nimeshika maombi yangu 12, Bwana Yesu, ninayaombea yapate kibali mbele zako.
Nikiwa nimeshika maombi yangu 12, Bwana Yesu, ninayaombea yapate kibali mbele zako.
Ombi langu la kwanza, ombi langu la pili, ombi langu la tatu, ombi langu la nne, ombi langu la tano na ombi langu la sita.
Ombi langu la kwanza, ombi langu la pili, ombi langu la tatu, ombi langu la nne, ombi langu la tano na ombi langu la sita.
Bwana Yesu, ninaomba vikapate kibali mbele zako, mbele zako.
Bwana Yesu, ninaomba vikapate kibali mbele zako, mbele zako.
Unaponipa kibali mimi, ninaomba na mahitaji yangu yote yakapate kibali, yakapate kibali.
Unaponipa kibali mimi, ninaomba na mahitaji yangu yote yakapate kibali, yakapate kibali.
Usiku wa leo, kwa damu ya Yesu, naifuta laana, naifuta mikosi, nafuta roho za kukataliwa ndani yangu, ndani ya moyo wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Usiku wa leo, kwa damu ya Yesu, naifuta laana, naifuta mikosi, nafuta roho za kukataliwa ndani yangu, ndani ya moyo wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninatamka kwa jina la Yesu, ninatamka kwa damu ya Yesu, kibali cha Bwana kiwe juu yangu, kibali cha Bwana kikae juu yangu, kibali cha Bwana kikae kwenye macho yangu, kibali cha Bwana kikae kwenye uso wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninatamka kwa jina la Yesu, ninatamka kwa damu ya Yesu, kibali cha Bwana kiwe juu yangu, kibali cha Bwana kikae juu yangu, kibali cha Bwana kikae kwenye macho yangu, kibali cha Bwana kikae kwenye uso wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natamka kibali kwenye mwezi wangu wa sita, natamka kibali kwenye mwezi wangu wa saba, natamka kibali kwenye mwezi wangu wa nane, natamka kibali kwenye mwezi wangu wa tisa, natamka kibali kwenye mwezi wangu wa 10, natamka kibali kwenye mwezi wa 11, natamka kibali kwenye mwezi wa 12.
Natamka kibali kwenye mwezi wangu wa sita, natamka kibali kwenye mwezi wangu wa saba, natamka kibali kwenye mwezi wangu wa nane, natamka kibali kwenye mwezi wangu wa tisa, natamka kibali kwenye mwezi wangu wa 10, natamka kibali kwenye mwezi wa 11, natamka kibali kwenye mwezi wa 12.
Bwana Yesu, ninaomba kibali kikanitengenezee nafasi ndani ya mwaka huu, kibali kikanitengenezee kupendelewa ndani ya mwaka huu, kibali kikanitengenezee kukubalika ndani ya mwaka huu.
Bwana Yesu, ninaomba kibali kikanitengenezee nafasi ndani ya mwaka huu, kibali kikanitengenezee kupendelewa ndani ya mwaka huu, kibali kikanitengenezee kukubalika ndani ya mwaka huu.
Bwana Yesu, ninaomba kwa kibali chako niwekewe taji juu ya kichwa changu, kwa kibali chako niwekewe taji juu ya kichwa changu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninaomba kwa kibali chako niwekewe taji juu ya kichwa changu, kwa kibali chako niwekewe taji juu ya kichwa changu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sasa mtu wa Mungu, nena mbele za Bwana, tamka kibali juu ya maisha yako. Randa kabade, randa kabade, riko mashakataya, randa kababababa, randa kabasakataya.
E Mungu, katika jina la Yesu, Baba, ninakuja mbele zako nikiomba kibali chako kikae juu yangu, kibali chako e Bwana kinachotofautisha watu kikae juu yangu katika jina la Yesu.
Tunaomba kibali chako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaomba kibali chako ndani ya mwaka huu Bwana Yesu.
Ndani ya mwaka huu 2025, e Bwana, sawa sawa na neno lako, ulimpa kibali Samueli, ulimpa kibali mbele zako na mbele za wanadamu.
Tunaomba kibali chako, tunaomba kibali chako, tunaomba kibali chako Baba, tukaenee kwenye kibali chako Baba, tukastawi kwenye kibali chako Baba, tukakubalike kwenye kibali chako.
Nami ninaomba hicho kibali chako kikakae juu ya maisha yangu, kikakae juu ya maisha yangu, nikakubalike kwenye kila ninakopita, kwenye kila nitakapokwenda, kwenye kila ninachofanya.
Rianda kababababa, randa kababababa. Omba kibali mtu wa Mungu, omba Mungu akupe kibali kwenye mwezi wa kwanza, akupe kibali kwenye mwezi wa pili Baba akakupe kibali kwenye mwezi wa tatu ukapewe kibali.
Kibali chako Bwana kikakae juu yangu, kibali chako Bwana kikanitofautishe ndani ya mwaka huu, Bwana, nikatembee ndani ya kibali chako, nikaone kibali chako, kibali chako kikanifunike, ukanipe kibali, ukanitofautishe, ukanipe kukubalika, ukanipe kupokelewa, ukanipe kupendelewa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hayanda kabade ria kabasakataya oria manda kabade. Baba, tunaomba kibali chako Baba, tunaomba kibali chako usiku wa leo. Achilia kibali chako kwenye nyumba hii, achilia kibali chako kwa mtu huyu ambaye Baba anasikiliza maombi haya.
Ninanyunyiza damu ya Yesu juu yangu, ninanyunyiza damu ya Yesu juu ya paji langu la uso.
Ninaomba kibali Bwana, ninaomba kibali Bwana, kibali cha kupendwa, kibali cha kukubaliwa, kibali cha kuongezeka, kibali cha kupewa nafasi, kibali e Bwana cha kutendewa mema katika jina la Yesu.
Ninatamka kibali chako kikakae juu yangu, kibali cha kukubalika kikakae juu yangu, kibali cha kukubalika kikakae juu ya miji yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Randa kabababa, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Ninatamka kibali chako, ninatamka kibali chako kikanifunike, kikanifunike, kipakanipe nafasi, kikanipendelee, kikanipe nafasi, kikanipendelee kwa jina la Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana akakukumbuke, Bwana akakukumbuke, Bwana akakumbuke, akakumbuke ya kwamba uko kwenye hii nchi, Kumbuke ya kwamba uko mahali unapokaa, akakumbuke akakupe kibali, kibali cha Bwana, kibali cha Bwana, kibali cha uaminifu, kibali cha kukubaliwa, kibali cha kuongezeka.
Kama ambavyo Esta alipata kibali machoni pa watu wote, ndivyo hivyo Bwana, nami ukanipe kibali machoni pa kila anayeniona, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rata ya mandakabade yanda kabababa ria kamasakataya ria kamasakataya ria shataya mande ria kamasakataya oria kamasakataya ria kamanda kabade.
Baba ukanipe kibali, Baba ukanipe kibali, kibali cha kukubalika machoni pa watu, kibali cha kukubalika, kibali cha kupokelewa, kibali cha kupokelewa, kibali cha kupendelewa, kibali cha kupewa mkono wa shirika, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunasogea mbele zako, tunaomba utupe kibali. Roho Mtakatifu utupe kibali kwenye huduma tunazofanya, utupe kibali kwenye kazi tunazofanya, utupe kibali kwenye kilimo tunachokifanya, utupe kibali kwenye haya maisha Bwana, utupe kibali kwenye shule tunazosoma, utupe kibali Bwana kwenye presentation tunazofanya, utupe kibali Bwana kwenye research tunazofanya.
Kama ambavyo ulimpa Esta kibali mbele za watu wote, machoni pa watu wote, nami Bwana, usiku wa leo ninaomba ukanipe kibali, ukanipe kibali machoni pa watu wote, watu wote watakaoniona wakanipokee, wakanikubali, wakanipende, wakanifurahie. Baba ukanipe kukubalika, Baba ukanipe kukubalika, Baba ukanipe kukubalika, Baba ukanipe uso mwema, Baba ukanipe uso mwema, Baba ukanipe uso mwema, ukanipe uso wa kukubalika, unikanipe uso wa kukubalika, ukanipe kupokelewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Riakataya mande orakamanda kabade oriakamasakataya rianda kabababababa rakamasakataya oyakataramanda kabade. Endelea kuomba, endelea kuomba, mwambie Bwana akupe kibali, mwambie Bwana akupe kibali, mwambie Bwana akupe kibali, akupe kibali chema, akupe kibali chenye nuru, akupe kibali chenye harufu njema.
Baba ukanipe kibali kitakachonitofautisha na watu wengine, ukanipe kibali kitakachonitofautisha na watu wengine, ukanipe kukubaliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Riakamanda kabade. Endelea kuomba mtu wa Mungu, endelea kuomba, jitamkie mema, jitamkie mazuri, jitamkie unayoyataka.
Ninajitamkia mimi nimepata kibali, ninajitamkia kibali kimeambatana na mimi ndani ya mwaka huu, kuanzia mwezi huu wa kwanza mpaka mwezi wa 12.
Hicho kibali kikaambatane na wewe ndani ya mwaka huu, ndani ya mwaka huu, ndani ya mwaka huu, watu wakakupokee ndani ya mwaka huu, wewe ukainuliwe ndani ya mwaka huu, ukae katikati ya wafalme.
Nitatembea kwenye kibali, nitatembea kwenye kibali, nitatembea kwenye kibali, nitapokelewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Neno la Bwana linasema Vashti aliondolewa kwenye nafasi, lakini Esther alipata kibali.
Kibali kikanipe nafasi, kibali kikaniweke kwenye nafasi kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Popote unapopita kwenye maandalizi, popote unapopita kwenye kukaguliwa, wale wakaguzi wakupe kibali, wakupe kibali, wakupe kibali. Hata kama umefungwa, ukapate kibali kwenye gereza, ukapate kibali mahali ulipo. Randa kabababa, randa kabababa. Endelea kuomba kibali cha Bwana, endelea kuomba kibali cha Bwana, endelea kuomba kibali cha Bwana.
Ninatamka kibali kwenye maisha yangu, ninatamka kibali cha Bwana kwenye maisha yangu, ninatamka kibali cha Bwana kwenye maisha yangu, ninatamka kibali cha Bwana kwenye kazi yangu, ninatamka kibali cha Bwana kwenye biashara yangu.
Randa kabababa Rashataramanda riakamasakataya oyakataramanda orakamasakataya rakamanda kabada orakamanda kabade orakamanda kabade oriakamasakataya oyakaramanda kabade.
Kila nitakachokifanya kikapokelewe, kila ninachofanya kikakubaliwe. Ninatamka kibali cha Bwana kwenye kazi za mikono yangu, ninatamka kibali cha Bwana kwenye uso wangu, ninatamka kibali cha Bwana kwenye kichwa changu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kibali cha Bwana kinaondoa nuksi, kibali kinaondoa mauti, kibali kinaondoa mikosi, kibali kinaondoa roho ya kukataliwa.
Ninatamka kibali kwenye biashara yangu, ninatamka kibali kwenye maisha yangu, ninatamka kibali kwenye kesho yangu, ninatamka kibali kwenye miezi yangu 12, ninatamka kibali kwenye mji wangu, ninatamka kibali kwenye maisha yangu, ninatamka kibali kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Tamka kibali, tamka kibali cha Bwana, tamka kibali juu yako, tamka kibali juu yako, tamka kibali juu yako. Aranda kabababa oyakaramanda kabade. Andika kibali kwenye mwezi wako wa kwanza, andika kibali kwenye mwezi wako wa pili, andika kibali kwenye masaa yako, andika kibali kwenye wiki zako, andika kibali kwenye miezi yote.
Ninatamka kibali kwenye miezi yote 12, ninatamka kibali kwenye wiki zote, ninatamka kibali kwenye masaa yote, ninatamka kibali kwenye malango ya familia.
Randa kabababa rakamanda kabade riakamasakataya orakamanda kabade. Tamka kibali kwenye malango ya familia yako, sema mama yangu atapata kibali, baba yangu atapata kibali, familia yangu itapata kibali.
Mama yangu atapata kibali, baba yangu atapata kibali, familia yangu itapata kibali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rakanda kabade. Tamka hayo maneno, tamka watu nao wataka Bwana awape vibali.
Ninatamka lango letu litapata kibali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Riakanda kabade oriakamanda kabade. Hii ni saa ya maombi, hii ni saa ya maombi.
Ninatamka nimepata kibali, ninatamka nimepata kibali, ninatamka nimepata upendeleo, ninatamka nimepokelewa, ninatamka nimekubaliwa, ninatamka nimependelewa, ninatamka nimepewa kibali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Jitaje jina, jiandikie kibali. Jitaje jina lako, jiandikie kibali. Randa kabade. Natamka mimi Melebi nimepewa kibali, natamka mimi Melebi nimepewa kibali. Kibali cha Bwana kiko juu yangu, kibali cha Bwana kiko kwenye malango yangu, kibali cha Bwana ni vazi langu, kibali cha Bwana ni nguvu zangu.
Ninatamka kibali cha Bwana kimenifunika, ninatamka nitapendwa na kila atakayeniona.
Kibali, kibali. Na kitamka asubuhi, na kitamka mchana, na kitamka usiku.
Ninatamka roho ya kukataliwa haitakaa juu yangu, ninatamka roho ya kukataliwa haitakuwa juu yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Randa kaba oyakataya oramanda kabade orakababababa oyakaramanda kabade randa kabade. Kibali kinaondoa roho ya kukataliwa, kibali kinakuondolea uchungu, kibali kinakuwekea nafasi, kibali kinakufanya ushangiliwe, kibali kinafanya uwekwe katikati yao.
Kila roho za kuchukiwa, kila roho za kuchukiwa, kila roho za kukataliwa, kila roho za kufukuzwa, ninazikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Randa kabade, randa kabade, randa kabade, randa kabade, randa kabade.
Ninatamka kibali cha Bwana kiko juu yangu, ninatamka nuru ya Bwana iko juu yangu, ninatamka kibali cha Bwana kiko juu
Kibali ni nuru. Rishataya oyakaramanda orakababa. Endelea kuomba mtu wa Mungu, endelea Mtu wa Mungu, endelea kuomba mtu wa Mungu. Haya sataramande baba ya kataya ora kamanda kabade yanda karamani. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninatamka kibali kwenye nyumba yangu. Bwana Yesu, ninatamka kibali kwenye malango yangu. Bwana Yesu, ninatamka kibali kwa ndugu zangu. Bwana Yesu, ninatamka kibali kwenye ardhi yangu. Bwana Yesu, ninatamka kibali kwenye mbingu yangu. Bwana Yesu, ninatamka kibali chako kikae kwenye paji langu la uso katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatamka kibali chako kikae kwenye paji langu la uso. Ninatamka kibali chako kikae kwenye macho yangu. Yeyote atakayeniangalia nikapate kibali kwenye macho yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninatamka maneno yangu yakapate kibali mbele zako na mbele ya watu wote nitakaosema mbele zao, nitakaoongea katikati yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninatamka kibali chako kiwe vazi langu katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninatamka kibali chako kiwe viatu vyangu. Ninatamka kibali asubuhi, ninatamka kibali chako mchana, ninatamka kibali chako jioni, katika jina la Yesu. Ninatamka kibali chako Bwana Yesu usiku, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatamka kibali katika kila jambo nitakalolifanya katika jina la Yesu. Natamka kibali juu yangu, natamka kibali juu ya maisha yangu, natamka kibali kwenye mikono yangu. Chochote nitakachofanya kwenye mikono yangu, kibali chako kitakuwepo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatamka kibali kinachong'aa, ninatamka kibali kinachokubalika katika jina la Yesu. Kama vile Bwana kibali kilimwingiza Esta kwenye ufalme, na mimi kibali kitaniingiza kwenye ufalme. Kama vile kibali kilimpa Esta nafasi, na mimi kibali kitanipa nafasi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, nenda mbele za Bwana, tamka kibali kikakupe nafasi. Randa kabababa riakasakataya riakamanda kabade riamanda kabababa orakabasakataya oranda kabababa rianda kabade riakataya mande oyakataya riakamanda kabade riakamanda kabade oyakataya orakamanda orakamande orakamanda. Katika jina la Yesu natamka kibali Baba, kibali kikanitengeneze nafasi, kibali kikanitengeneze nafasi. Rashataya, endelea kuomba, endelea kuomba, tamka kibali ndani ya mwaka huu, tamka kibali cha Bwana, tamka kibali cha Bwana, tamka kibali cha Bwana. Randa kabade, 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 ayanda kababa, rataya kataya, randa kababa, oya karamande. Endelea kuomba, endelea kuomba, tamka kibali cha kubadilishiwa kazi, tamka kibali cha kupewa nafasi, tamka kibali cha kukubalika, tamka kibali cha harufu njema. Ayanda kababa, rakaya karamanda, orakamanda kabade, oya karamanda kabade, yatarabababa, orakabababa, rakabababa, rakataya, randakabade. Biashara yako ikapate kibali, kazi yako ikapate kibali, maisha yako yakapate kibali, ndoa yako ikapate kibali, mahusiano yako yakapate kibali. Ayanda kabada, rashata, oramanda kabade, orakamanda. Kibali kisichozuilika, kibali kisichozuilika, kibali kinachofungua malango, kibali kinacholeta wakuu kwenye malango yetu. Natamka kibali kwa damu ya Yesu, natamka kibali Juu yangu mimi Melebi natamka kibali, kibali cha kuongezeka, kibali cha kukua, kibali cha kuenea, kibali kama taa, kibali kama nguvu, kibali kama uweza, kibali kama nafasi kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu. Randaka, randakabade, randakabade, kibali kitakachowavuta wakuu kwangu, kibali kinachong'aa, kibali kitakachomleta Bwana kwenye maisha yangu, kibali, kibali, kibali cha neema, kibali cha wokovu, kibali cha sifa. Ayandakabade, randakabade, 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 rakataya mande, riakataya, oyandakabade. Kama unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha mbele za Bwana, tamka kibali. Riayabata, randakabade, rashataya mande, kibali cha Bwana, kibali cha Bwana. Ayakatara mandaka, oyakarakata, rakamanda. Omba, omba, omba. Roho ya kukataliwa inaondoka, roho ya kuachwa inaondoka, roho ya kufilisika inaondoka. Ayakaya, orakata, roho ya kutokufika mwisho inaondoka. Ayaka, randakabade, roho ya kutelekezwa inaondoka. Endelea kuomba, ita kibali, kiita kibali. Ayaka, aya badaya, paza sauti, paza sauti kwenye njia kuu, paza sauti kwenye mji, paza sauti kwenye mbingu. Ayakata ya mande. Baba, ninatamka kibali chako ndani ya miezi yangu, ninatamka kibali ndani ya mwaka wangu. Ayapata arapashataya randa kabade rakamanda kabade ayapasata ayamanda kabade aya baba baba. Sema Bwana Yesu, ninakataa roho ya kukataliwa kwenye maisha yangu, ninakataa roho ya kukimbiwa kwenye maisha yangu, ninakataa roho ya kuachwa kwenye maisha yangu, ninakataa roho ya umaskini kwenye maisha yangu, ninaikataa roho ya kukataliwa kwenye maisha yangu, ninaikataa roho ya uchungu kwenye moyo wangu, roho ya uchungu.
Bwana Yesu,
Sikia neno la Bwana, kibali cha Bwana kimeingia na mimi ndani ya huu mwaka. Kwa hiyo hauna nafasi kwenye moyo wangu tena, kwa jina la Yesu. Roho ya kukataliwa toka ndani yangu, roho ya kukataliwa toka ndani yangu, roho ya kufilisika ondoka kwenye mikono yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Enda mbele za Bwana, kataa hiyo roho, kataa roho unazozijua ambazo zimeambatana na wewe, kataa kwa watu wako, kataa kwa watu wako. Rataya roho ya uchungu, ninakukataa kwenye moyo wangu, roho ya kukataliwa ninakukataa kwenye maisha yangu, toka kwenye malango yangu, toka kwenye nyumba yangu, toka kwenye mwaka wangu. Aya madakabade ramadakabade rakapata rakamasaka rashata ya mani. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ifukuze hiyo roho ya kukataliwa, ni kinyume na kukosa kibali. Rashataya randakabade. Ninaona watu una roho ya magomvi kila mahali unapoingia, wewe unaleta magomvi. Randa kababa, randa kababa, rakataramande, rashata ya mande, rakamanda kabade, rakata ya mande. Toka, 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 toka roho ya kukataliwa, toka kwenye nyumba yangu, toka kwenye kazi yangu, toka kwenye mahusiano yangu, toka, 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 toka. Wewe roho ya kukosa ushirikiano, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Tunakufukuza, toka nje, toka nje, toka nje. Randa kabade, randa kabade, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu ananisemesha sasa hivi. Kuna watu uliwaingiza kwenye maisha yako, ulipowaingiza tu kibali chako kikazima. Kuna watu uliwafungulia milango ya nafasi, ulipowafungulia hizo nafasi wao wakaingia na wewe wakakutoa. Wameingia na roho za kichawi, watoe nje. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, kila mtu niliyemwingiza kwenye maisha yangu akachukua kibali changu na akanitoa mimi nje, leo hii ninamfukuza ndani yangu.
Toka, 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 kila mtu niliyemfungulia mlango, alafu alivyoingia akafanya unafiki juu yangu. Leo hii ninatangaza hukumu juu yake katika jina la Yesu. Atoke kwa damu ya Yesu, atoke kwa damu ya Yesu. Mtu yoyote niliyemfungulia kwenye nafasi alafu akaniondoa mimi, akakaa yeye, usiku wa leo ninamtoa kwenye hiyo nafasi yangu. Usiku wa leo ninamng'oa kwenye hiyo nafasi yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neno la Bwana linasema, neno la Bwana linasema, neno la Bwana linasema, Vashti akaondolewa kwenye nafasi na Esta akakaa kwenye nafasi.
Neno la Bwana linasema, Vashti
Kwa hiyo mtu yeyote aliyekaa kwenye nafasi yangu ninamuondoa sawa sawa na Vashti alivyoondolewa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Leo hii ninatamka kila uchawi, leo hii ninatamka kila uganga, kila laana, kila uonezi ulioingia kwenye nafasi yangu ukaniondoa, ukaondoa kibali changu, ninauondoa katika jina la Yesu. Haya, omba, omba, toa kila mtu ambaye unamjua amekuondoa kwenye nafasi yako. Randa kababa, randa kabade, randa kabade, ratayaka, randa kabade, rakataya. Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu. Rataya, ratata, rashata, randa kabade, rakapa. Kibali ni nafasi, waondoe, waondoe, ondoa hayo majini, ondoa hayo mapepo, ondoa hizo nguvu za giza. Rayakata, ratata, randa kabade, rakapa, rakata, rata, ramanda, rakamande, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, ninaondoa kila mapepo. Bwana Yesu, ninaondoa kila majini, kila nguvu za giza, kila nguvu za nyoka, kila roho za nyoka, kila roho za chuki zilizoniondoa kwenye nafasi yangu, kila roho za kiganga, kila roho mbaya, kila roho za fitna, kila roho za hila zilizoniondoa kwenye nafasi yangu, kila roho zilizoiba kibali changu usiku wa leo ninaziondoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na ninatangaza ndani ya mwaka huu nyota yangu inang'ara. Ninatangaza ndani ya mwaka huu nyota yangu inang'ara, nyota yangu inang'aa. Mwezi huu wa kwanza nyota yangu inang'aa, mwezi huu wa pili inang'aa, mwezi wa tatu inang'aa, mwaka huu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yeyote aliyeiba nyota yangu ninamnyang'anya, ninamnyang'anya, ninamnyang'anya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninachukua taji ya kifalme ninaivika kwenye kichwa changu. Bwana Yesu, ninachukua taji ya kifalme ninaivika kwenye kichwa changu. Ninatamka usiku wa leo, taji ya Bwana iko juu yangu, taji ya Bwana iko kwenye malango yangu, taji ya Bwana iko juu ya familia yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, jitamkia kwamba taji ya Bwana iko juu yako. Randa kabade rikataramanda rekoshataya randa kabade.
Ninajitamkia taji ya Bwana iko juu yangu. Ninajitamkia taji ya Bwana iko juu yangu.
Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu.
Rapasaka na mahaya.
Yakatala mande rakataya rekotaya mande rakataya rakataya mande ayakaramanda okoroba baba baba rakababa baba baba rakababa baba katika jina la Yesu.
Ninajitamkia repazeda brede erapana masakataya. Taji ya Bwana iko juu yangu. Ninajitamkia nimekaa kwenye nafasi. Ninajitamkia nimekaa na wakuu katika jina la Yesu.
Rikataya mande rakatara mande rakamanda rakamande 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 ayakataya oyakaramande katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninajitamkia taji ya Bwana iko juu yangu. Taji ya Bwana iko juu ya kichwa changu. Taji ya Bwana imekaa juu yangu, nami nimeketishwa juu na wakuu, nami nimeketishwa juu na wakuu.
Baba, tunakushukuru. Sasa tunaingia ombi la 8.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ombi la 8 linasema omba wakuu wakutafute ndani ya huu mwaka. Sasa tumesharudisha kibali. Sasa tumehakikisha ile nafasi imerudi. Kwa hiyo hao wakuu wanaweza wakaingia kwenye malango yetu, wanaweza wakaja wakatutafuta. Tusome Isaya 60. Tutasoma mstari wa 3 mpaka mstari wa 7. Neno la Mungu linasema hivi: na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ndani ya mwaka huu wafalme watakujia, mataifa yatakujia, wakuu watakujia.
Amen. Amen.
Kwa sababu gani?
Amen.
Kibali.
Amen.
Kibali, mtu wa Mungu, kimerudi kwenye malango yako. Kibali kimekaa kwenye paji lako la uso. Kibali kimeingia kwenye mikono yako. Mstari unaoendelea inasema hivi: inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyangoni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nenda mbele za Bwana, omba mtu wa Mungu ya kwamba watu wakujie sawa sawa na Isaya 60 mstari wa 3. Isaya 60 mstari wa 3 mpaka wa 7. Kama una Bible hapo ifungue na tuombe. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, sawa sawa na Isaya 60 mstari wa 3 mpaka wa 7.
Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Nami natamka mataifa wanijilie, nuru yangu waijilie, wafalme wanijilie, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninatamka nuru yangu iangaze, nuru yangu iangaze katika jina la Yesu. Wana wangu wanijie kutoka mbali, wanijiwe binti zangu zote wakiwa wamebebwa nyongani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nami natamka mwezi huu Bwana, mwezi huu Bwana, mwaka huu Bwana, miezi yote 12, mataifa wanijie, wafalme wanijie, mali zinijie, ukuu unijie, kazi njema zinijie, uchumi imara unijie, kuinuliwa kunijie, katika jina la Yesu. Sasa omba kila kitu ambacho unataka kikujie. Omba mtu wa Mungu.
Katika jina la Yesu, mataifa yaijilie nuru yangu, wafalme wanijie, ninaomba vitu vyema vinijie katika jina la Yesu, mali zinijie, kazi njema zinijie, kila kilicho chema kinijie, uchumi mwema unijie, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninatamka wana wanijie, ukuu unijie, ukuu unijie, wema unijie, uzuri unijie, afya njema inijie, afya njema inijie, mali zinijie, nafasi zinijie, wakuu wanijie, wafalme wanijie, katika jina la Yesu ninatamka kila kilicho chema kitanijia, kitanijia, faida zitanijia, nguvu zitanijia, amani zitanijia, katika jina la Yesu.
Rashataya, rakamanda kabade, riakamanda, rakashataya, rakamamamama, rakamanda kabade, jakataya mande, rakamande. Omba, omba mtu wa Mungu, vyote vikujie, vyote vikujie. Jekotaramande, rakamande, jekotoriamande, zakaparamande, rakamasakataya, oyakaramande, rakamanda, oyakataya. Omba vyote unavyovitaka, vyote unavyovitaka. Kama ndoa, tamka ndoa ikujie. Kama mke, tamka mke akujie. Kama mume, tamka mume akujie. Kama ni uzao, tamka uzao ukujie. Kama wazazi, tamka, tamka kupatana, tamka amani, tamka nguvu, tamka, tamka biashara, chochote unachotaka kukiona, tamka kipite malangoni, tamka kiinuliwe, tamka kikue.
Biashara zinijie, biashara zinijie, kazi njema zinijie, uchumi unijie, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninatamka mali zitanijia, mali zitanijia, wakuu watanijia, watatoka mbali, lakini watakuja kwangu, watatoka mbali, lakini watakuja kwangu, maana wameiona nuru, maana wamekiona kibali, wamekiona kibali, nao watanijia, nao watanijia, mema yatanifuata, mema yatanifuata, asubuhi yatanijia, mchana yatanijia, jioni yatanijia, kupendelewa kutanijia, katika jina la Yesu.
Randa kabababa, raya kataya, randa kabade, rakamanda kabade, rashataya mande, orakamanda kabade. Unavyotamka vinatokea, unavyotamka vinatokea. Rabataya taya, rashataramande, rakamanda kabade, aya baba baba baba, rakababa baba, rakababa baba, rakamanda kabade, jakaramasakata, aya karamanda, rakamanda kabade, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, ninatamka utajiri wa mataifa utaniwasilia.
Bwana Yesu, ninatamka utajiri wa mataifa utaniwasilia.
Bwana Yesu, ninatamka wingi wa ngamia utanifurikia.
Bwana Yesu, ninatamka wingi wa ngamia utanifurikia.
Bwana Yesu, ninatamka dhahabu itakuja kwangu.
Bwana Yesu, ninatamka dhahabu zitakuja kwangu.
Bwana Yesu, ninatamka sifa zako zitanifunika.
Bwana Yesu, ninatamka sifa zako zitanifunika.
Bwana Yesu, ninatamka Makundi ya mifugo yatanijia.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu, ninatamka ndani ya mwaka huu nitafuga, nitauza, nitafuga kuku, nitafuga mbuzi, nitafuga kondoo, nitafuga ng'ombe. Bwana Yesu, natamka mwaka huu nitalima. Bwana Yesu, ninatamka mwaka huu nitastawi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninatamka mikono yangu imebarikiwa, mikono yangu itashika mali, mikono yangu itashika mali, mikono yangu itashika utajiri katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kibali chako kitanifanya niinuke na kuangaza siku zote ndani ya mwaka huu. Nainuka na kuangaza ndani ya hii miezi yote 12. Bwana Yesu, natamka uzao wa tumbo langu utanijilia. Bwana Yesu, natamka afya njema itanijilia. Bwana Yesu, natamka amani itanijilia. Bwana Yesu, natamka wokovu umenijilia kwenye malango yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatamka ya kwamba mema yote yatanifuata siku zote za maisha yangu. Ninatamka na najitabiria, ninatamka na kutabiri mema yote, mazuri yote, uzuri wote, ukuu wote utanijilia kwenye malango yangu, kwenye malango yangu. Ninatamka mauti inaondolewa, ninatamka hasara inaondolewa, ninatamka uonevu unaondolewa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na ninatamka kila mtu mwenye mali yangu anaileta kwenye malango yangu, kila mtu mwenye kitu changu anakirejesha kwenye malango yangu, kila kitu changu kilichopotea, kila kitu changu kilichofichwa kwenye giza na mizimu, kilichofichwa kwenye giza na wakuu wa anga, kilichofichwa kwenye giza na mapepo, usiku wa leo kinarejea, usiku wa leo vinarejeshwa katika jina la Yesu. Mawazo yangu yanarejea, akili yangu inarejea, uwezo wangu unarejea, hekima yangu inarejea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatamka na kutabiri, mwezi wa kwanza nimeinuliwa na Bwana. Ninatamka na kutabiri, mwezi wa pili nimeongezeka. Ninatamka na kutabiri, mwezi wa tatu nimependwa. Ninatamka na kutabiri, mwezi wa nne nimefunguliwa. Ninatamka na kutabiri, mwezi wa tano nimekombolewa. Ninatamka na kutabiri, mwezi wa sita nimestawi. Ninatamka na kutabiri, mwezi wa saba nimewekwa mahali pa juu, mahali ambapo uovu hautanifikia, mabaya hayatanifikia, uonezi hautanifikia. Ninatamka na kutabiri, mwezi wa nane, oh, nimependwa. Mwezi wa nane mimi nimependwa, mali zimekuja. Ninatamka na kutabiri, mwezi wa tisa biashara yangu imeongezeka, kazi yangu imeongezeka, mshahara umeongezeka, cheo kimeongezeka. Ninatamka na kutabiri, mwezi wa 10 uhamisho nimepata. Ninatamka na kutabiri, mwezi wa 10 familia yangu tumekuwa kitu kimoja katika jina la Yesu. Ninatamka na kutabiri, mwezi wa 11 mabaya yote hayataonekana kwenye maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatamka na kutabiri, mwezi wa 12 Bwana ataonekana ya kwamba yeye ndiye kura yangu. Bwana ataonekana ya kwamba yeye ndiyo Mungu wangu. Ninatamka na kutabiri, ndani ya mwaka watu wote watajua ya kwamba Bwana ni Mungu wangu, ya kwamba Amenitia mafuta, ya kwamba Bwana ameniinua, ya kwamba Bwana amenikomboa.
Kwamba Bwana amenitia mafuta, ya kwamba Bwana ameniinua, ya kwamba Bwana amenikomboa.
Ninatamka na kutabiri ndani ya mwaka huu ya kwamba nimefanya yote kwa ajili ya Bwana, nimefanya yote kwa ajili ya mapenzi ya Bwana.
Ninatamka na kutabiri ndani ya mwaka huu ya kwamba nimefanya yote kwa ajili ya Bwana, nimefanya yote kwa ajili ya mapenzi ya Bwana.
Ninatamka mahali popote unapoisikia hii sauti, mtu wa Mungu, ndani ya mwaka huu kibali cha Bwana kiko juu yako, kibali cha Bwana kimeongezeka kwenye familia yako, kibali cha Bwana kimezuka kwenye malango yako.
Ninatamka mahali popote unapoisikia hii sauti, mtu wa Mungu, ndani ya mwaka huu kibali cha Bwana kiko juu yako, kibali cha Bwana kimeongezeka kwenye familia yako, kibali cha Bwana kimezuka kwenye malango yako, taa zinawaka, giza limeondolewa kwenye ardhi yako, limeondolewa kwenye malango yako, limeondolewa katika jina la Yesu.
Nasema taa zinawaka, nasema giza limeondolewa kwenye ardhi yako, limeondolewa kwenye malango yako, limeondolewa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, usiku wa leo ninatamka kila nguvu za giza zinazowavamia watoto wako kwenye vitanda vyao, ninaziamuru katika jina la Yesu zitoke kwenye malango yao. Kila majinamizi yanayowakaba watoto wao katika jina la Yesu, kila majinamizi yanayowanyonga watoto wako kwenye vitanda vyao, usiku wa leo ninawaamuru watoke nje katika jina la Yesu. Ninasukuma nje nguvu za giza, ninasukuma nje nguvu za kipepo, ninatamka majini mahaba, ninatamka nguvu za kipepo, ninatamka roho za nyoka, ninatamka roho za mbwa, ninatamka roho za panya boko, ninatamka roho za nguvu za giza katika jina la Yesu. Usiku wa leo, yeyote anayekuroga Bwana amkemee, Bwana amkemee, Bwana amkemee. Ninaomba Bwana Yesu kwenye lango hili la mwezi wa 12, wewe ukae mwamuzi, wewe ukae mwamuzi katika jina la Yesu. Na ninatangaza yeyote mwenye mashtaka, ninaichana hiyo hati ya mashtaka kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatangaza msamaha kwenye malango yetu, ninatangaza haki kwenye malango yetu, ninatangaza uzima kwenye malango yetu katika jina la Yesu Kristo. Na chochote unachokitafuta kikapatikane, chochote unachokitaka Bwana akupe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana akajibu sadaka zako zote ambazo umezitoa, Bwana akakujibu, Bwana akakuzukie. Na ninatamka yeyote aliyekukalia vikao vya kinafiki, Bwana akamgeukie. Yeyote aliyekutamkia laana, hizo laana zikakae juu yao. Yeyote aliyekusemea uongo, huo uongo ukazaliwe mara 7 ndani ya mwaka huu kwenye familia zao katika jina la Yesu. Ila wewe na nyumba yako uwe salama, ila wewe na watu wako uwe salama katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru, asante kwa ajili ya uaminifu wako na asante kwa ajili ya nguvu zako. Sasa shika maombi yako 12 na shika mipango yako 12. Bwana Yesu, nikiwa nimenyanyua maombi yangu 12 na nikiwa nimenyanyua mipango yangu, na huyu anayenisikiliza Bwana akiwa amenyanyua maombi yake 12, akiwa amenyanyua na mipango yake, Bwana, ninaomba kibali kwenye ombi la kwanza, ninaomba kibali kwenye ombi la pili, ninaomba kibali kwenye ombi la tatu, ninaomba kibali kwenye ombi la 4 na la 5, ninaomba kibali chako kwenye ombi la 6 na la 7, ninaomba kibali chako kisichozuiliwa kwenye ombi la 8, la 9 na la 10 katika jina la Yesu. Ninaomba kibali chako kwenye ombi la 11 na ombi la 12. Bwana, yeyote aliyekuomba kazi mpe, yeyote aliyekuomba mali mpe, yeyote aliyekuomba neema ya wokovu mpe, yeyote aliyekuomba umsaidie kumaliza kesi mpe, yeyote anayekuomba upatanisho mpe, yeyote anayekuomba mtaji wa biashara mpe, yeyote anayekuomba ujasiri mpe. Baba, ninaomba ndani ya mwaka huu yeyote aliyeandika mipango, Mungu mpe neema ya watoto wako, tutimize hii mipango yetu, tutimize mipango yetu. Tupe Bwana neema ya kupata fedha, tufungulie milango ya kupata fedha, fungua macho yetu Bwana, sawa sawa na neno lako linalovyosema, tuone nuru yako, tuone ufalme wako, tuone mapenzi yako. Tupe Bwana kujivunia wewe ndani ya huu mwaka, watu wakatuangalie wakaseme hakika Melebi ameitwa na Bwana, hakika wamepakwa mafuta mabichi katika jina la Yesu Kristo. Nikiwa kama kuhani wa Bwana Nikiwa nimesimama kwenye dhamu yangu leo, Bwana akiwa amenipaka mafuta kwenye kichwa changu, nami ninatabiri mema ndani ya mlango lako la mwezi wa 12. Nami ninatabiri katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, unyonge uondoke kwenye moyo wako, unyonge uondoke kwenye maisha yako, na chochote Bwana alichokupa neema ya kufanya, nenda kaanze, kaanze hiyo biashara, kaanze hiyo huduma, kaanze hiyo kazi, kaanze, nenda. Mkono wa Bwana uko pamoja na wewe, kibali cha Bwana kiko pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Mungu, naomba na kushukuru. Na usiku wa leo, kama haujaokoka na unasema uko tayari kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maombi haya yote ni bure, yatakuwa kwako kama hautaokoka. Kuokoka sio dini mpya, mtu wa Mungu. Kuokoka ni kumruhusu Yesu awe sehemu ya maisha yako, atembee na wewe na akuangalie. Kwa hiyo kama utakubali, sema na mimi sala hii. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema hii ya wokovu.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema hii ya wokovu.
Usiku wa leo ninakupokea wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Usiku wa leo ninakupokea wewe kuwa Bwana na Mwokozi maisha yangu.
Ninaomba futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu.
Ninaomba futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu.
Ninakushukuru kwa maana nimeokoka katika jina la Yesu.
Ninakushukuru kwa maana nimeokoka katika jina la Yesu.
Amen. Kwa kusema hivyo, ndugu msikilizaji, basi utakuwa umeokoka na unaweza kabisa kutuandikia majina yako kwenye namba 0716052202, 0716052202, au unaweza ukatuandikia kwenye namba 0655108869.
Amen.
Narudia tena 0655108869. Tutaona jina lako na tutakutafuta na tutaendelea kuomba na wewe ili uzidi kukulia neema hii ya wokovu. Lakini pia leo piga maombi yako picha, piga mipango yako picha, tutumie kwenye hizi namba 0716052202 au 0655108869. Tuma maombi yako ili tuzidi kuomba pamoja na wewe. Na kama unahitaji msaada mwingine wowote, utapiga namba zako, utapiga simu yako kwenye namba hizi hizi, tutapokea na kuweza kukuhudumia. Tunashukuru sana na Mungu akubariki. Amen.